بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1446، katika darsa ya manzuma Manhaj al-Haq للعلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia ubeti wa 25. قال الناظم رحمه الله تعالى: وإيماننا قول وفعل ونية، من الخير والطاعات فيها نقيد. قوله رحمه الله تعالى: وإيماننا قول وفعل ونية، هذا هو حد الإيمان. Hii ndiyo taarifu ya iman. Kielezwa iman ni kitu gani kwa ahli sunna, hii ndiyo taarifu ya iman. Hadha huwa haddu al-iman وتفسيره الجامع لما يحتويه الإيمان ويتضمنه. Kwa hii ndiyo tafsir inayokusanya yale yaliyomo ndani ya iman. فالإيمان الذي خلقنا الله عز وجل لتحقيقه وأوجدنا للقيام به قول وفعل ونية. إيمان ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba ili tuihakiki imani hiyo, akatuleta tukawepo katika hii dunia kwa ajili ya kusimamia imani hiyo, ya kusanya vitu vitatu: qaulun wa fi'lun wa niyya, ni matamshi na vitendo na nia. Ay mukawwanun min hadhihi al-arkan ath-thalatha allati 'alayha qiyam al-iman. Kwa hivyo iman imejengewa na nguzo hizi tatu, isimama juu yake. Fahuwa qawlun wa fi'lun wa niyya. Iman ni matamshi, vitendo na nia. Laysa al-imanu qawlun bila amal. Iman si mtu kutamka bila ya kutenda. Bimaana atamka la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, lakini haswali, hafungi, hatoi zaka, haendi hija, hafanyi amali yote, huyo hajakuwa mu'min, ni muongo katika madai yake hayo. Wala aidan amalun bila niyya. Kadhalika iman si matendo bila nia. Wanafiq walikuwa wakidhihirisha iman, wakidhihirisha Uislamu, wakiswali pamoja na Waislamu, wakienda jihad pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndani ya nyoyo zao wameficha nini? Kufur. Kwa kuwa walikuwa wameficha kufur katika nia zao, bado hawajakuwa waumini, wakadhihirisha tu kile ambacho hakipo ndani ya nyoyo zao. Bali al-iman qiyamuhu ala hadhihi thalath, iman imesimama katika vitu hivi vitatu: alqawlu wal-amal wan-niyya, vitu vitatu. قال الأوزاعي رحمه الله، الإمام الأوزاعي رحمه الله تعالى، كما يليفو كتك الإبانة الكبرى لابن بطة العكبري رحمه الله، قال: لا يستقيم الإيمان إلا بالقول. إيمان haiwezi kunyooka isipokuwa kwa matamshi, bimaana lazima atamke la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Wala yastaqimu al-iman wal-qawlu illa bil-amal, na pia iman na kule kutamka hakutanyooka mpaka kuwe na vitendo.
Wala yastaqimu al-iman wal-qawlu wal-amalu illa biniyatin muwafiqatin lis-sunnah, na wala hainyooki iman wala matamshi wala vitendo isipokuwa kwa nia inayowafikiana na sunna. Bimaana vitendo vyako vikiwa havina mutabaa pia havitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala usipomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. وكان من مضى من سلفنا لا يفرقون بين الإيمان والعمل, na wale wema waliotutangulia walikuwa hawatofautishi baina ya iman na amal, bimaana vitu viwili viko pamoja. Wal amalu min al-iman, na matendo ni katika iman. Wal imanu min al-amal, na imani katika vitendo. Wa innama al-imanu ismun yajma'u hadhihi al-adyan ismuha, kwa iman ni jina la kusanya vitu vyote hivi, qaul, amal, niyya, hivi ndivyo inaitwa al-iman. Qala wa yusaddiquhu al-amal, matendo yasadikisha matamshi na nia ya yule mtu. Faman amana bilisanihi wa arafa biqalbihi, yoyote mwenye kuamini kwa ulimi, maana akatamka kwa ulimi na akajua kwa moyo wake, wasaddaqa biamalihi, kisha akasadikisha kile alichokiitakidi ndani ya moyo na alichokitamka kwa ulimi kwa vitendo, fatilka alurwatu alwuthqa allati la infisama laha, ndiyo mashiko yenye nguvu ambayo hayavunjiki. Huyo sasa ndio amekuwa mu'min. Waman qala bilisanihi, na mwenye kutamka kwa ulimi wake, walam ya'rif biqalbi, lakini ndani ya moyo hana imani, hajaitakidi ndani ya moyo, walam yusaddiqhu bi'amalihi, wala kusadikisha kile alichokitamka kwa vitendo vyake, lam yuqbal minhu, haikubaliwi kutoka kwake iman. Wa kana fil akhirati min al khasirin, na kesho akhira atakuwa katika wale waliokula hasara. Na hii maudhu ndio maudhu hii alhamdulillah tunaoizungumzia katika darsa za aqida leo wakati wa salatu al-fajr. Fungamana haya matano kuhusu masala ya iman. Tukazungumza itikadi al-haruriyya au al-waidiyya wal khawarij na itikadi yao katika jambo la iman, na tukawaelezea murji'a na makundi yao mbalimbali. Tumefikia katika kuwazungumzia ahlus sunna, na ndio hawa tunaozungumzia sasa. Itikadi hii ndiyo ahlus sunna katika imani. وقال سفيان الثوري رحمه الله كان الفقهاء يقولون، نوفيون فقهاء walikuwa wakisema, la yastaqimu qawlun illa bi'amal, qawla haiwezi kunyooka isipokuwa kwa matendo. Wala yastaqimu qawlun wa 'amalun illa biniyya, na wala hainyooki kauli ya mja, bimaana kutamka kwake shahada na matendo yake, isipokuwa awe anaitakidi pia ndani ya moyo. Wala yastaqimu qawlun wa 'amalun wa niyyatun illa bimuwafaqati sunnah, na muwafaqati sunna ndio almutabaa. Kwa hiyo hata akafanya amali gani, ikiwa mja haambatani wala hayafungamani matendo yake na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayakubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atarejeshiwa mwenyewe. Kwa pamoja na kuwa tusema kuwa ni qaulun wa amalun wa niyya, la budda min madha? Muwafaqati sunna almutabaa. وقال الآجري رحمه الله تعالى في الشريعة، كتاب الشريعة للإمام الآجري رحمه الله تعالى، في باب القول بأن الإيمان تصديق بالقلب وإقرار باللسان وعمل بالجوارح، لا يكون مؤمنا إلا بأن تجتمع فيه هذه الخصال الثلاث. Katika mlango ambao wataja kuwa iman ni kusadikisha kwa moyo na kukiri kwa ulimi na matendo ya viungo, wala hawi mja ni mu'min isipokuwa vikikusanyika vitu hivi vingapi? Vitatu. Asema i'lamu rahimana Allah wa iyyakum anna alladhi alayhi ulama'u almuslimin, jueni Allah aturehemu sisi na nyinyi, Kwa kile walichokuwa wakikiitakidi wanawavyuoni wa Waislamu tangu zama hizo za salaf, anna al-imana wajibun ala jami'i al-khalqi. Mwanzo, iman ni wajib juu ya viumbe wote, ni wajibu amini. Wa huwa tasdiqun bilqalbi, na iman ni kusadikisha kwa moyo. Wa iqrarun billisan, na kukiri kwa ulimi, kwa kutamka. Wa amalun biljawarihi, na kufanya matendo kwa viungo, sala, saum na nyinginezo, hija. Thumma alamu annahu la tujzi'u al-ma'rifatu bilqalbi wat-tasdiqu illa an yakuna ma'ahu al-iman bil-lisani nutqan. Kisha jueni kwa haitoshelezi mtu kujua kwa moyo wake, bimaana kusadikisha kwa moyo peke yake, isipokuwa lazima katika iman atamke kwa ulimi. Wala tujzi'u ma'rifatun bilqalbi wa nutqun billisani hatta yakuna 'amalun biljawarihi. Kadhalika haitoshelezi kujua kwa moyo na kutamka kwa ulimi mpaka afanye vitendo kwa viungo vyake, vitendo. فإذا كملت فيه هذه الثلاث الخصال كان مؤمنا. Vikikamilika vitu hivi au sifa hizo tatu zikikamilika kwa mja, basi huyo ni mu'min. Dalla ala dhalika alquran was-sunnatu wa qawlu ulama'i almuslimin. Dalili ya hayo iko katika Qur'ani na Sunna na maneno ya wanawavyuoni wa Kiislamu. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله قال حنبل حدثنا الحميدي قال وأخبرت أن ناسا يقولون وخبارك وكنوات وسيما من أقر بالصلاة والزكاة والصوم والحج ولم يفعل من ذلك شيئا حتى يموت. نهيني قول المرجئة وسيما ما دام أمكيري صلاني واجب na zaka ni wajib na somo na haji, kisha asifanye chochote katika amali mpaka akafa, haswali, hafungi, hatoi zaka wala hahiji. Wayusalli mustadbira alqiblati hatta yamut, kisha aswali lakini akipa kibula mgongo mpaka afe, badala ya kuelekea qibla aelekea kusudi, aelekea kinyume ya qibla. Asema watu wasema fahuwa mu'minun ma lam yakun jahidan. Wale murji'a wasema kwa huyu ni mu'min maadamu yeye hajakanusha ndani ya moyo wake yokubali. Idha ulima anna tarkahu dhalika fihi imanuhu idha kana muqirran bil fara'id wa istiqbal al qibla, ikiwa julikana kuwa amewacha hivyo lakini ndani ya moyo wake akiri hizi kuwa ni faradhi na kuelekea qibla pia ni wajib, lakini yafanya tu. Je, hii kauli ni sahihi? Sema faqultu, nikasema hadha al-kufru as-surah wa khilafu kitabillahi wa sunnati rasulihi wa ulamai al-muslimin. Huu ni ukafiri wa wazi na ni kinyume na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya wanaovyuoni wa Kiislamu. Qala Allah Ta'ala wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, al-aya. Hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wamtakasie yeye dini. Sasa ikiwa huyu hakumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, amfuata dini gani? وقال حنبل سمعت أبا عبد الله أحمد بن حنبل يقول من قال هذا فقد كفر بالله ورد على أمره. Yoyote anayekwenda kwa kauli hii kuwa eti mtu akitamka tu akaitakidi lakini hafanyi vitendo vyovyote mpaka kufa kwake, swali amina amini swala mfaradhi lakini si swali, akiamini kuwa tabakia ni mu'min huyo asiyeswali, asiyefunga, asiyetoa, hafanyi amali yoyote kwa ufupi, anaiamini hivi basi amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, bali na kuirudisha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala rasuli ma jaa bihim anillah, na kadhalika huyo amemkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna imani isipokuwa ikusanye mambo matatu: moyo nia, ulimi qaul, na viungo Amal. Na huku mbele kuna yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah, ubeti unaofuata ataeleza hivyo. Yazidi iman kwa taa na yapungua kwa maasiya. قوله من الخير، الجار والمجرور هنا متعلق بما سبق، أي إيماننا هو أقوال الخير وأعمال الخير والنيات الخيرات الصالحات. هذا هو إيماننا، قول وفعل ونية من الخير. Kiufupi imani yetu tunavyoamini ni matamshi ya kheri, matendo ya kheri, nia nzuri. Kwa imani yetu ni matamshi na vitendo na nia ya kheri. قوله والطاعات فيها نقيد، الضمير في قوله فيها عائد إلى النية، يقصد نية، بمعنى أن كل طاعة لتكون متقبلة مرضية عند الله سبحانه وتعالى مشكورة عنده، كلا طاعة ili iwe ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah, iwe ni yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, itakayoshukuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la budda an tuqayyada bin-niyyati as-salihah bi an yuqsada bi fi'li at-ta'ati at-taqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ile amal iwe itafungwa na nia nzuri, bimaana kile kitendo anachokifanya cha taa akusudia kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana kwa ikhlas, kama qala jalla wa ala, waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Kwa afanye yale matendo malengo yake yataka akhira, ataka malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakufanya kwa ajili ya watu, fanya kwa nia safi iliyo nzuri. Kwa hii ndio taarifu ya iman kwa ahli sunnati wal jamaa. Qawluhu wa qawlu an-nadhim rahimahullah qala wa yazdadu bit-ta'ati ma'a tarki ma naha wa yanqusu bil-'isyani jazman wa yafsudu. Aendelea katika kueleza taarifu ya iman kwa ahli sunnati wal jamaa. قوله ويزداد أي الإيمان بالطاعات، إيمان يزيد kila mja anapofanya taa. فكلما زاد العبد من الطاعة زاد إيمانه، kila mja anapoongeza zaidi taa na imani yake yafanya nini? Yazidi. لأن الطاعات إيمان وزيادتها زيادة إيمان, kwa sababu taa ni katika imani. Nataka tuelewe kuwa vitendo ni katika imani, na kuzidisha katika vitendo vya kheri ni kuzidisha iman. Wa nuqsanuha nuqsanu iman, na kuwa na mapungufu katika matendo ya kheri ni kuwa na upungufu katika nini? Katika iman. Qala sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekusanya taarifu ya iman, kitu cha ajabu sana. Waweza kusikia mtu akwambia nyinyi hiyo taarifu yenu ya iman imkuja wapi katika Quran na Sunna? Yani yeye ataka kwenye Quran imesema al-imanu qawlun wa amalun wa niyyatun, ataka hivyo yani hiyo Quran. Asikiliza dalili, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, iman ina matawi 70 na fa afdaluha, kilichobora kabisa qawlu la ilaha illa Allah. Hiyo ndio nini? Qaulun. Sema iman qaul, sio hii ndio qaul, qawlu la ilaha illa Allah. Kwa la ilaha illa Allah ni katika iman, kwa sababu ni qaul. Wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq, na ya chini kabisa, kitagaa cha chini kabisa, utawi la chini kabisa ni kuondoa udhia njiani. Na kuondoa udhia njiani watumia nini? Macho. Si washika na mkono waondoa, ama kwa mguu wako, si kitendo hicho wafanya, ndio amali sasa, qaulun wa amal. Umeelewa hapa? Kisha akasema wal haya'u shu'batun min al-iman, na haya ni tawi pia, ni kitagaa katika iman. Na haya mahali pake wapi? Ni moyo. Qaulun wa amalun wa niyya.
Vitu vitatu ambavyo vimetajwa katika hii hadithi. Sasa kama wewe huelewi una taabu sasa. Ueleze vipi zaidi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fal imanu shu'abun kathiratun wa khisalun adida. Kwa iman ina matawi mengi, vitu vingi vingia katika iman na ina sifa nyingi. Wa kullama izdada al-'abdu min khisal al-iman zada imanuhu bidhalika. Kila mja anapoongeza katika khisal al-iman, matendo ya iman, sifa za iman, basi na imani yake yazidi. Ma tarki ma naha. Fakama anna al-iman yazidu bit-ta'a fa innahu kadhalika yazidu bitarki al-ma'asi. Kama vile imani yazidi kwa wewe kumtii Allah, kadhalika imani yazidi wewe ukijiepusha na nini? Na maasi. Wa min husni islami al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Katika Uislamu mzuri wa Muislamu ni kuyawacha yasiyomuhusu, na maasi hayamuhusu, awachane nayo. Watu wengi waitumie hadithi katika ni bwana usituingilie bwana, min husni islam mar'i tarku ma la ya'ni. Maana yake ni pana zaidi kuliko hivyo. Maana yake ni kuwa Muislamu ajiepushe na kila alichokatazwa nacho kwa sababu hakimuhusu. Umeelewa sio? Dhulma haikuhusu wewe, achana nayo. Kuiba hakukuhusu wewe, achana nako. Kuzini hakukuhusu wewe, achana nako. Na mengineo katika maasi jiepushe nayo, kwa sababu haya hayakuhusu wewe. Ndio Uislamu mzuri huo. فإذا تجنب العبد المعاصي تقربا إلى الله وطلبا لرضاه وخوفا من عقوبته سبحانه وتعالى فهذا الترك بحد ذاته يعد إيمانا. Kwa hivyo mja akijiepusha na maasi, kujiepusha kwake kule nia yake ni kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka radhi za Allah na kuogopa adhabu ya Allah, huku kuacha kwake kwenyewe tu kwa dhati yake kitendo cha kuacha maasi chahesabika kuwa ni katika imani. Wayazdadu al-imanu bihi, na imani yazidi kwa yeye kujiepusha na maasi kama haya. Wa mimma yadullu lidhalika alhadith almukharraj fi as-sahihain, dalili ya hayo anayoyataja hapa Sheikh asema ni hadithi iliyopokelewa katika Bukhari na Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yazni az-zani hina yazni wa huwa mu'min ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. بمعنى أن فعله لهذه الأشياء نقص في إيمانه. Hazini anayezini wakati anapozini akiwa ni mu'min, bimaana anapofanya kitendo kama hiki imani yake afanya nini? Yapungua sana, yapungua. Na kadhalika kuna pombe na uwizi na mengineo. Wa mafhumu almukhalafa lidhalika, mafhumu ya kinyume kwa haya, anna tarkahu lihadhihi alashya taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala wa talaban liridahu ziyadatun fi imanihi. Mwana mja akiwachana haya mambo akajikaribisha na Allah kwa kuyawacha haya na kutaka radhi za Allah, basi ndiyo kuzidisha imani. Fa idhan al-imanu yazidu bi fi'li at-ta'at wa yazidu aidan bitarki al-ma'asi taqarruban bihadha at-tarki ila Allah azza wa jalla. Kwa iman yazidi kwa kufanya mambo mema, mambo ya taa. Kadhalika yazidi kwa kuacha maasi, kuacha kwako wawacha kwa kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah jalla wa ala yutaqarrabu ilayhi bi fi'li al-awamir wa yutaqarrabu ilayhi aidan bi tarki an-nawahi. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala mja hujikaribisha na yeye kwa kufanya mema, maamrisho, kadhalika hujikaribisha na Mola wake kwa kuacha maasi. وينقص بالعصيان جزما أي يقينا وحقا لا ريب في ذلك. Na imani yapungua kwa mtu kufanya maasi kwa yaqini, hakuna shaka juu ya hilo. Falmaasi tunqisu al-imana wa tud'ifuhu, maasi hupunguza iman na huidhoofisha iman. وكما أن الإيمان يزيد بطاعة الله فإنه ينقص بمعاصيه.
Kwa hiyo kama vile imani yazidi kwa mtu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi hupungua kwa kumaasi. Qad jaa an Umair ibn Habib al-Khutami qala al-iman yazidu wa yanqus, sema imani yazidi na yapungua. Qila ma ziyadatuhu wa nuqsanuhu, akaulizwa ni kipi kile kuzidi kwake iman na kupungua ni kitu gani? Qala idha dhakarna Allah azza wa jalla wa hamidnahu wa sabbahnahu fatilka ziyadatu, tukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala tukamhimidi na kumsabbih Allah subhanahu wa ta'ala ndio kuzidisha imani. Wa idha aghfalna wa dayya'na wa asa'na fadhaka nuqsanuhu, na tukighafilika na kumtaja Allah tukapoteza kutofanya amali njema, kufanya maovu, basi ndio kupungua kwake. Qawluhu wa yafsudu ay idha zada al-kaylu min al-ma'asi fasada al-iman, mizigo ya maasi ikizidi huenda ikaharibika ile imani. Bimaana mtu aweza kufanya akafanya uovu, ile imani ikapungue, mwisho ikaisha kabisa, ikawa hana tena imani, iyadhan billah, akatoka katika Uislamu. ففي هذا البيت بيان أن الإيمان يزيد وينقص ويقوى ويضعف. Katika huu beti abainisha kuwa imani yazidi na yapungua. Imani wakati mwingine ina nguvu, wakati mwingine dhaifu. Wa anna liziyadatihi asbaban wa linuqsanihi asbaban almaha ilayha rahimahullah ta'ala huna wa bayyanaha bayanan wafiyan وفصلها تفصيلا نافعا في كتاب العظيم التوضيح والبيان لشجرة الإيمان. أسمع نكوى kule kuzidisha iman kuna sababu zake na kupungua kwa iman kuna sababu zake. Hapa ameishiria tu kidogo, lakini akabainisha ubainifu wa kutosheleza na akaweka wazi katika kitabu chake kizuri kilicho na manfaa makubwa sana, At-Tawdih wal Bayan li Shajarati al-Iman. Hiki ni kitabu amekiandika al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, ndani yake akaeleza hayo sababu za kuzidisha iman na mengineo akayazungumzia katika kitabu chake hiki, na wanaoviona wamekisherehesha wengi alhamdulillah, na mmoja wao ni Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah. Kitabu hiki amekisherehesha, wanaoviona wakisomesha kitabu kina faida kubwa sana ndani yake. Wallahu musta'an. Aktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.